Mtazamaji wa Bete TV, karibu katika kipindi maalum, na kwa siku ya leo tupo na mgombea ubunge wa CUF hapa katika jimbo la Mbeya, Bwana Raphael Ngonde. Tunatamani kuzungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu ya kwamba nini ambacho kimemsukuma kuja kugombea ama kwenda kugombea ubunge katika jimbo la Mbeya. Wakati huu,
Njema kabisa, njema kabisa.
habari za majukumu?
Mema, Mungu anasaidia kwa kweli, tuko salama.
Ndio, Bwana Raphael, tunatamani kufahamu kwamba nini kilichokusukuma ugombee ubunge katika jimbo la Mbeya.
Asante sana. Labda niseme tu kwa kifupi kwamba nini kimenichochea nigombee ubunge katika jimbo la Mbeya mjini. Nimekuwa mwanaharakati wa haki za binadamu kwa muda mrefu, kwa hiyo nikitetea Watanzania katika muktadha wa haki za binadamu. Lakini kwa kipindi hichi kutokana na mabadiliko yaliyotokea katika awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano, hususan katika masuala mazima ya utawala bora, vile vile katika utawala wa kisheria, ikanilazimu kuna haja kabisa mimi kwenda kuwatetea wananchi kwa namna moja au nyingine kwa kupitia muktadha wa bunge. Na kama tunavyojua bunge ndio chombo pekee cha utungaji wa sheria. Nikaona kwamba kutokana na mabadiliko mengi ya sheria yametokea, vile vile utawala bora umeharibika kwa asilimia kubwa. Na sisi wanaharakati wa haki za binadamu kupitia mashirika mbalimbali, zile haki zimezuiwa. Kwa hiyo hata zile shughuli zetu zingine zimefungwa. Kwa hiyo nikaona sasa ni muda pekee au muda mwafaka wa mimi kwenda kuwatetea Watanzania kwa muktadha wa bunge. Kwenda kushawishiana na wabunge wenzangu tukapata sheria nzuri ambazo zitakuwa rafiki kwa mazingira ya Kitanzania kwa muda huu.
Wewe ni mwanasheria na unataka kwenda kugombea ubunge. Kwa nini usibaki katika eneo ambalo uliopo ili hali uweze kutetea vizuri, na kwa nini unataka kwenda bungeni sana sana?
Na kama nilivyosema ni kwamba nataka kwenda bungeni nikashawishiane na wabunge wenzangu. Kwa hiyo nimekaa sana katika tasnia ya haki za binadamu nikiwa mwanaharakati, mtetezi wa haki za binadamu, na hata sasa nafanya hizo shughuli. Lakini nikaona ile haitoshi. Hivi hivi karibuni majuzi kuna sheria moja imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusainiwa na Rais Magufuli mnamo mwezi wa 5. Na sasa hivi ni sheria inatumika ambayo imeabana mashirika ya kiraia yaliyokuwa yanatetea haki za watu kwa kwenda mahakamani na kuwasaidia watu kupata haki zao ndani ya wakati. Kwa hiyo hata huo mlango umefungwa sasa. Kwa hiyo nikaona mlango pekee uliopo nitumie tu uwanja wa kisiasa kwenda kupata sheria nzuri ambayo tutawasaidia Tanzania kwa ukaribu kutatua matatizo tulionayo ya utawala bora, matatizo ya changamoto za kisheria na kama tunavyojua hali nzima ya muktadha wa uongozi.
Na endapo utapata ridhaa sasa ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mbeya mjini, nini ambacho utawafanyia kikubwa?
Kikubwa na waahidi wana Mbeya mjini kwanza kufanya mabadiliko, kwa sababu kama tunavyojua tatizo la kimfumo limekuwa ni la nchi nzima. Kwa hiyo Mbeya pia vile vile ina changamoto nyingi sana. Tukiangalia kwa mpaka sasa hivi tuna changamoto ambazo zipo, lakini hata hawa wengine wanaogombea au mbunge aliyemaliza muda wake kuna vitu bado hajavitimiza kwa Watanzania. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nina haja ya kuona kwamba nitawasaidia Watanzania hususan wana Mbeya mjini katika muktadha mzima wa kurekebisha sheria ambazo ukirekebisha sheria umerekebisha maisha ya watu. Sheria ndio maisha ya watu, kwa sababu kila kitu tunachoteseka nacho cha kimfumo, cha kiutawala au kwa muktadha mzima wa haki za binadamu, haki za kiraia, za kiuchumi, watu wanavyolalamika uchumi upoje, sheria zetu ndo zinazotugharimu. Kwa mfano tukizungumzia sasa hivi swala kodi zipo juu, watu wanafunga biashara. Kwa hiyo tatizo ni nini? Ni sheria. Kuna tumemwona hata Mheshimiwa Rais akikaa vikao na watu wa TRA analalamika bado, lakini tatizo lipo kwenye sheria. Kwa hiyo tungeweza kutibu kwenye sheria, watu wangeona maisha yako kawaida, kwa sababu sheria ndo chanzo cha namna gani tunaishi.
Kwani hamwezi mkamsaidia rais kuweza kutatua hizo sheria ukiwa katika kazi zako za kisheria, ni mpaka uende bungeni?
Nimetetea kwa kiasi kikubwa nikiwa kwenye taasisi za haki za binadamu, na nimekuwa nikienda bungeni kukutana na hawa wabunge kwenye wakati sheria zinapitishwa zikiwa kwenye hatua ya mswada. Nimeweza kuchambua hii miswada, nimepeleka bungeni na wabunge wamepokea maoni yangu na wamefanyia kazi, na nyingine zimekuja ni sheria. Kwa mfano sheria ya msaada wa kisheria mwaka 2017. Nimekuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa mstari wa mbele kwenda bungeni mpaka sheria imepita na hivi sasa tunaitumia. Lakini kwa sasa hivi mashirika au asasi za kiraia zimebanwa sana kiasi kwamba hazitimizi majukumu yao kama inavyotakiwa. Kwa hiyo sasa nimeona kwenye uwanja ule, kwa kuwa nafasi imebanwa, bado nina nafasi ya kuitumia nikiwa kama mbunge na nina uzoefu wa kutosha kwenye zana nzima ya ushawishi na utetezi. Kwa hiyo nikikaa na wabunge wenzangu nadhani tutapata sheria nzuri, ndio huko tunaweza tukamsaidia Mheshimiwa Rais vizuri ambaye atakuwa wakati huo yuko katika nafasi ya kuongoza nchi.
Gani ambayo utawafanyia wanambeya endapo utapata ridhaa ya kuwaongoza?
Wana Mbeya mimi ni waahidi ya kwamba hata sasa bado ninawasaidia jamii ya Mbeya hususan jimbo la Mbeya kwenye masuala mazima ya haki za binadamu, watu wote ambao wana matatizo ya haki za binadamu hususan katika msaada wa kisheria. Kwa kama nilivyosema, nimekuwa miongoni mwa watu wa mstari wa mbele waliopigania ile sheria ya msaada wa kisheria. Kwa Kwa Mbeya pia, kwa kuwa tuna taasisi ya haki za binadamu ambayo inaitwa Waelimisha Jamii na Msaada wa Kisheria au SERA. Hii taasisi imesaidia wana Mbeya wengi sana, jimbo la Mbeya na hususan hata nje ya Mbeya. Kwa hiyo nawaahidi wana Mbeya hawatapata changamoto yote ya kisheria. Matatizo yote yale ambayo yako kwenye muktadha kwamba watu wanateseka lakini wanashindwa kupata ile huduma ya wakili, mtu kwenda kumsaidia mahakamani. Na waahidi wana Mbeya hilo nitalifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Lakini pili, Mbeya tuna rasilimali nyingi. Tumesikia hata Mheshimiwa Rais akisema dhana ya Tanzania ya viwanda ya viwanda, na hata juzi alikuwa Mbeya, lakini viwanda vingapi Mbeya tumefufua? Bado hatujafufua viwanda. Kwa hiyo nawaahidi wana Mbeya nitaifufua SIDO hiyo tunayoiona. SIDO leo hii imebaki majengo, lakini tunahitaji kuwa na viwanda vidogo. Ili eneo la SIDO watu fanya biashara wadogo wanapaswa kwenda kufanya biashara kule za viwanda vidogo vidogo. Ndiyo maana ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba tuna Tanzania ya viwanda afu Mbeya hatujafufua hata kiwanda kimoja. Kwa hiyo kwa Mbeya mjini, so ndo tunajua ni eneo la viwanda. Mimi nawaahidi wana Mbeya tutakwenda kuwa na viwanda. Lakini pia tutaenda katika muktadha wa mazingira ya kibiashara. Nitasimama kidedea kuhakikisha kwamba tunarekebisha sheria za mfumo wa kodi. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani imekuwa tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hilo nawaahidi wana Mbeya watafanya biashara kwenye mazingira rafiki. Sio muda huu tunaambizana kwamba labda watu wawe na vitambulisho watafanya biashara, mazingira yao ya biashara yapoje? Watu wanatandika vitu chini ukienda sokoni. Sasa hayo sio masoko kwa wenzetu sasa hivi. Kwa hiyo nawaahidi wana Mbeya watauza bidhaa zao, lakini sio kwa kuweka chini, kwa kuweka juu ili tuongeze thamani pia. Kama mboga ya shilingi 500 auze shilingi 2000 au 1500, imeongezeka thamani tayari, tutakuwa tumewasaidia Watanzania.
Na endapo sasa hautapata ridhaa kuchaguliwa, utafanya jambo gani?
Endapo itatokea hiyo fursa, kwa sababu wana Mbeya ndo wataamua, sitegemei hivyo kushindwa, lakini kama itatokea hivyo bado mimi nitakuwa nitakuwa mstari wa mbele kuwatetea wana Mbeya, na hususan majukumu yangu ya kisheria yatakuwa pale pale, ile huduma niliyosema ya msaada wa kisheria ambayo nimekuwa nimeanzisha kwa muda mrefu nikishirikiana na wanasheria wenzangu, bado itafanya kazi. Kwa hiyo naamini kwamba bado nitaendelea kuwatetea wana Mbeya na kuwasaidia wana Mbeya kwa changamoto zote za kiuchumi, za kisiasa, masuala mazima ya kijamii, bado nitakuwepo mstari wa mbele kwa sababu najua Mbeya ni sehemu ambayo nimeikulia vizuri, naifahamu vizuri na changamoto zake pia nazifahamu. Kwa hiyo bado nitaendelea kuwa kwenye jamii ya wana Mbeya na nitaendeleza harakati zangu zile zile kama mwanaharakati wa haki za binadamu, kama mwanasheria nitatumia taaluma yangu kuona namna gani nawasaidia wana Mbeya.
Bwana Raphael, tumeona kabisa kwamba katika kampeni ambazo zinaendelea hivi sasa, tumeona Chama cha Mapinduzi, tumeona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiendelea katika mikakati mbalimbali ya kuweza kuomba ridhaa kwa wananchi wake katika maeneo mbalimbali, lakini tunaona nyinyi kama CUF mko nyuma sana. Labda nini ambacho kinasababisha nyinyi muwe nyuma, ama mnafanya hatua gani kuweza kuwafikia wananchi ili muweze kupata ridhaa angalau kuongoza jiji la Mbeya?
Asante sana. Naweza nikasema hatuko nyuma, tuko mbele kwa sababu siasa tunazozifanya Chama cha Wananchi CUF, tunafanya siasa za kisayansi. Siasa za kisayansi. Hii inatofautisha na siasa za kishabiki. Kwa sababu tukizungumzia CUF ni chama ambacho kina mrengo wa kwamba haki sawa. Kwa kiko kwenye mazingira ya kihaki. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hatuendi kwa muktadha wa mahaba, wa hisia. Tumeona kwa mfano tukiwazungumzia CCM. Wao wanafanya kampeni zao, lakini kwa mimi ambaye nimekuwa mtafiti na watu wengine, ukifuatilia hata wale watu wanaokuwa wanajia kwenye mikutano au wanakuja kwa namna moja au nyingine, kuna vitu vinafanya waje.
Tuna ushukuru uongozi wa GR Hotel kwa kutupa eneo la kuweza kufanyia kazi zetu, na asante kwa we ambaye ni mwanafamilia wa Bete TV, endelea kutufuatilia kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri ndani na nje ya nchi yetu. Naitwa Bosco Nyambege.